Tutam, tutam, tutam. Gweciria mũkwenda kũigua atĩ cia two term, two term, two term, two term. Tũtigegeithie cia two term, two term. Two term ya Thika. Asante, asante, asante. Asante sana my sister Alice, Mama Simba, mama wetu wa hapa Thika Taoni na wabunge wenzangu wote, the House of Clergy, bishops, our reverends, our pastors na Wakristo wenzetu wa Thika, Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Achungaji kuria thomaga gwa PCEA Kikuyu Township tuongagĩra tukauga that is his nature. Wow. Tugacoka tukauga and I have a testimony. Ati nina ushahidi ya kuwa Mungu ni mwema kila wakati, na niko na huo ushahidi hata siku ya leo. And I thank you all of you for welcoming us, the House of Clergy, for the great word of God that has been delivered na rafiki yangu mwenye tulipigwa na yeye huko Kiganjo siku ingine. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha sisi wote kuwa hapa. Nimetoka Baringo County na nimekimbia sana kufika hapa. Nilitafuta ndege ya kwenda asubuhi nikakosa, nikapata fixed wing, nikaenda naye nikafika Kabarak, nikachukua gari mpaka Baringo, nikarudi Kabarak, nikafika Wilson, nikapata mtu alikuwa anaenda Mazinga, nikamwambia nipe lift uniangushe Thika nisichelewe. Na sasa nashukuru zaidi, nauliza Alice, I don't know what coincidence, 3 years ago my birthday, wakati wa campaign tulikuwa na Mheshimiwa Alice Ngoigwa usiku saa 3 tukifanya campaign. Sasa 3 years later tena niko Thika again mwezi ya birthday yangu, na nimshukuru Mungu kwa ile miaka amenipea, naendelea kuzeeka, na naomba Mwenyezi Mungu sana ninapozeeka, ati ngapi? I turn 49. Najua saa ingine sura inaweza kudanganya ufikirie mimi ni 32. I am 49 years old, naendelea kuzeeka, na ni baraka ya Mungu ya miaka. Na naomba Mungu sana ninapoendelea kuongezeka miaka niwe na wisdom ya wale ambao ni wazee, nisiwe mzee ambaye ni wa kutukana wengine, nisiwe mzee mwenye ni wa kiburi, nisiwe mzee wa madharau. Nasikia kuna mwingine anawadharau, anawaambia sijui umechagua viongozi wanaitwa wa mato anga wa ado, atega wajiko wasigomadha, ni wasigomadha, na hivyo ndivyo alizaliwa na ni mtoto wa watu wa Kiambaa, na walimchagua wakijua ni mtoto wa singomadha, si ndio? Ona niona ndeto wa mdonyi anga wa ndonyi. Watu wa Kikuyu walinichagua vile ni. Ukisikia wa Muratha anaitwa wa makeki, ni wa makeki, na wa Muratha wona keki ukarehera andu a Thika, si ndio? Sababu matusi na madharau hakuna kitu mahali itapeleka mtu, si ndio? Hiyo matusi na madharau ndio imekushukisha kutoka cheo kubwa ikakupeleka kuwa mtu wa kutangatanga hapa ukitukana watu all over. Na bado wewe zunguka ukitukanana, sijui William Ruto ni Kasongo, sijui ni nini, sijui ni one term. Wewe endelea kusema one term zako, na yeye Rais William Ruto aendelee na utenda kazi, ajenge wamama wa Thika masoko, ajenge affordable housing Thika na Kiambu, atutengenezee mabarabara, atuunganishie stima, aboreshe kilimo chetu. Hiyo ndio kazi tulienda uchaguzi kuchagulia kiongozi. Kweli si kweli? Hakuna mtu alichaguliwa tushindane matusi, kama si kweli tu. So wewe ukifikiria ukitukana viongozi wengine Ndio utajiongezea umaarufu. Nimesikia watu wa Thika wamekuambia na bado hujaona. Si ni mwaka huu tu na huu mwingine twende uchaguzi. Wewe kuja na hizo one term zako, na sisi tutaambia watu, sisi watu wa Thika mtasema nini? Ati mtawaambia nini Thika? Hebu waonyeshe waone. Ati Thika mtawaambia nini? Mtawaambia ni two term. Na sisi hatuambii two term as a campaign slogan. We don't say two term for the sake of campaign sloganeering. We say two term with a credible development plan and an agenda for Kenya, the people of Kiambu, the people of the Mount Kenya region, and the people of Kenya. We say two term so that we complete all the road projects that had stalled in our country for close to 7 to 9 years. We say two term to ensure that we deliver on the development agenda that we sold to the people of Kenya under the bottom-up economic transformation agenda. We promise we will build markets. Hizo soko zinaendelea kutoka hapa Ngoigwa mpaka soko Mjinga, hiyo tumeambiwa hapa, mpaka kwetu Kikuyu, Kabete, every constituency in Kiambu County. We have the largest share ya maendeleo ya pesa za Kenya hapa Kiambu. There is no other county in Kenya that has a bigger share of the development vote kwa budget ya Kenya kuliko Kiambu County. Hata Nairobi hawajatushinda. Kufikia mwezi huu, under one department ya serikali, the Ministry of Housing and Urban Planning, we have 50 billion shillings. In fact, 50.9 billion, that is 51 billion shillings. Pesa ya masoko, pesa ya affordable housing, pesa ambazo zinawekwa na zimewekezwa hapa Kiambu County. So sisi tukisema two term, hatusemi two term tushindane na mwenye anasema one term. Wa one term ni haki yake, na ni haki yake kusema one term na mdomo tu, si ndio? Na ni haki yake pia kuwatukana. Ama mnafikiria anatukana Kawanjiku akitukana Kawanjiku? Si ni watu wa Kiambaa anatukana? Ukitukana watu wa Kiambu ati sijui wamechagua wa Matiramu, ate wa Makeki, wa Madonyi, usifikirie ni hawa viongozi unatukana. Hawa viongozi hawakujichagua. Hawa viongozi wamechaguliwa na wananchi wa Kiambu na wananchi wa Mount Kenya. Therefore, when you insult elected leaders, don't think you are just insulting individuals. You are insulting millions of people who woke up very early in the morning and they chose to elect those leaders, being the best amongst them. Watu wa Thika waliangalia wale wote walikuwa wamesimama, wakasema huyu Mama Simba ndiye anafaa na ako na ajenda yao ya maendeleo. Wakiambaa wakaangalia wakaona Kawanjiku, hata akiwa mtoto wa single mother, hata ukimdharau namna gani, wakaona he is among the best of their children in Kiambaa, na wakachagua yeye. So ukirudi kumwonyesha madharau ati umtukane, sio hawa viongozi unatukana, unatukana wenye wamewachagua. Na nakubaliana na Mama Alice Ng'ang'a, wacha hasira, wacha chuki, wacha kupiganisha watu. Kama unataka kuwa kiongozi, uzia watu sera ya yale mambo unataka kufanyia wananchi. Watakusikiza. Kama uko na ajenda, watakuchagua. Wakikusikiza wasikie wewe kazi yako ni matusi, chuki, ukabila, migawanyiko, watakupea masikio, wakupigie kelele. Siku ya kiama ikifika, utajipata uko peke yako. Kweli si kweli? Andũ a Thika nĩmũkuga tũikare tũnyitanĩte, tuikare tũnyitanĩte, tuzingatie mambo yetu ya maendeleo, si ndio? Na sisi hivyo ndivyo tuliamua tukiwa hawa viongozi wote, tukiwa wabunge wenye tumechaguliwa hapa Kiambu, tulikaa chini tukaulizana, tulikuja kwenyu tukawaomba kura, tukawaambia tukipata serikali tutawaletea maendeleo hapa kwetu Kiambu.
Sasa tukaulizana, tukiambiana ati sasa tuanze kufuata wanaume hivyo, Wamuratha anasema. Sasa Wamuratha amesema yeye atafuata Muratha wake, bwana yake. Niĩ ngũrũmĩrĩra ũ? Wamuratha no akĩrũme mũthuri wake, niĩ ngũrũmĩrĩra ũ? Si tufuate kazi na turore haria tũgũkinyanĩria maũndũ marĩa twamwĩrĩire, kana tiguo? No tũngĩtuĩka atĩ wĩra witũ atĩ twĩrwo ĩno nĩyo ĩraina tũine ĩyo, tũrũmĩrĩre mũndũrũme. Niĩ tiga Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Kũnjĩra atĩ ngũrũmĩrĩre ni kuabudu mimi. Mimi siwezi abudu mwanaume hata nani, naabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na najua Mwenyezi Mungu ndiye anatuwezesha kupata vyeo ya uongozi akipitia kwa wananchi. Mwingine tunaheshimu ni mwananchi mwenye kura, sababu ndiye mwenye kuamua. Na mwananchi wa Mount Kenya na Kiambu sio mjinga, hatachagua watu kwa milengo ya ukabila ama mwenye anaeneza chuki, atachagua viongozi kwa utenda kazi wao. Kweli si kweli? Katibu wetu sisi Kiambu, nimesikia Mheshimiwa Muratha akisema tuko viongozi ama tuko wananchi kutoka kona zote za Kenya. Si amesema kuna Wakamba hapa? Si hata mhubiri wetu hapa ni Mkamba? Si ni mtoto wetu hapa Kiambu? Si naona iko kanisa hapa ya Wajaluo? Ni Wakenya si Wakenya? Ni wana Kiambu sio wana Kiambu? Sisi mambo ya ukabila tuliacha nyuma. Ndio unaona hapa Kahawa Sukari tumechagua MCA anaitwa MCA Odhis. Si amechaguliwa hapa? Because we do not care about tribes. We do not care about where you come from. We care about the content of what is in your head and your plan and agenda for development of our areas where we vote and where we come from. Kwa hivyo mimi nitaomba, sababu siasa zitafika, si zitafika? Saa hii tuko kwa na ndio hata leo tulisema tuungane na kanisa zetu hapa, tuje tuwachangie, ili vile tunafanya empowerment kwingineko, hata kanisani kuwe na empowerment. Kama sivyo, sababu hata Biblia inatuamuru turudishe 10% ya mapato yetu kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na niwashukuru sababu mmekuja kwa wingi, na niwaambie sisi kama viongozi wa Kiambu tulikata kauli tukasema hatutafuata mtu, tutafuata yale mambo ambayo tuliwaambia watu wa Kiambu wakati wa kampeni. I have given you statistics of the housing department. Ukienda kwa mabarabara, Kiambu County is only second to Nairobi County in terms of budgetary allocations ya mambo ya barabara. Kama miaka miwili iliyopita ungeenda kwa huyu mheshimiwa Mburu Kahangara Lari, watu wa Lari walikuwa wanalia barabara kutoka asubuhi mpaka jioni. Saa hii barabara zake za Mau Mau zinaendelea. Hii yetu ya Kiambu kutoka pale Ruaka kwa Kawanjiku, in fact kutoka kwetu pale na Wamashukuru pale Gitaru Western Bypass imekamilika. Kutoka kwa Kawanjiku Ruaka mpaka hapa Ruiru, that Eastern Bypass inakuwa dual, ikuwe dual carriage na pesa rais ametuwekea. Kiambu Road ambayo imesumbua watu sana from Muthaiga all the way to Ndumberi, we are also dualing it. Na hiyo ni pesa ambayo already rais ametuwekea, the road advertised, na hivi karibuni itaanzishwa ijengwe. Ile mnasikia Rironi ni kwa huyu mheshimiwa Kirago engineer. Itoke Rironi, pitie Lari, Naivasha all the way to Mau Summit, a 6 lane highway inajengwa hapo. Na hayo mambo yote sisi ndio tunaangalia, na ndio tulisema hatutakubali kuingizwa kwa siasa za ukabila, hatutakubali kuingizwa kwa siasa za migawanyiko, na zile za chuki ambazo mnasikia wengine wakieneza. Na tukaambia chuki, hata Biblia yenyewe inatukanya mambo ya chuki. Uchukie mwenzako sababu sijui hatoki sehemu unayotoka, ama haongei lugha yako, ama sio mrembo kama wewe. Mungu anakuona tu. So hao mnasikia wakiongea sana, wachaneni nao, si Mungu wako ndekaitariogete ile. Na ukiona Mungu amekubali ushushwe kwa cheo kikuu, ushukishwe chini, you should humble yourself and ask yourself, God, what is it that I have done that you have caused me to fall from a position of might and glory to where I am today? Hata mimi leo ningetoka cheo ambacho niko nacho cha mbunge na kiongozi wengi wa wengi kwa bunge, nijipate nyumbani pale kwetu Gikambura, sio kiburi nitakuwa naye, sio matusi na chuki nitaeneza. Nitauliza Mungu kama iko mahali nilikosea, Mungu nisamehe, na nijaribu vile nitaunganisha watu. Usituambie unapenda jamii na unapiganisha jamii yetu na jamii zingine za Kenya. If you love the people of Mount Kenya, you should be uniting the people of Mount Kenya with all other communities in Kenya, because we live in every corner of Kenya and we live peacefully with other people and we conduct business all across Kenya with other communities. Kweli si kweli? Kana mũkwenda andũ matũhũrithanie na andũ arĩa angĩ? Ingĩkorwo nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ mũno, njagĩrĩire gũkorwo ngĩmuonereria ũrĩa tũgũikarania na andũ arĩa angĩ wega, kana tiguo? No ingĩtuĩka ndũ wa kũmũhũrithania na andũ arĩa angĩ, ngwĩre atĩ wĩ Mũgĩkũyũ ikara haha, nĩ wĩhotete, nĩ wĩiganĩtie, ndwĩiganĩtie. Kana nĩ twĩiganĩtie? Tumejitosheleza? Biashara tunapiga na other communities, si ni kweli? Tukilima kilimo chetu, majani yetu, hatukunywi sisi wote, sisi tunauza kwingine. Nginya niĩ mũrĩithia wa ngũrwe na ng'ombe ndicirĩaga, niona ndirĩaga pork, nyendagĩria arĩa marĩaga maka, kana tiguo andũ aitũ? Koguo tũtigetĩkĩre kũingĩrio siasa-inĩ cia kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ, na tũtigetĩkĩre siasa cia rũmena. Ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa andũ ahũthũ mũno kũhũrĩrĩrio rũmena, nĩguo kana tiguo? No tũngĩendana ithuĩ enyewe na twende andũ arĩa angĩ, ũguo nĩguo tũgũkũria bũrũri witũ. Ukitoka hapa uende Marekani, mtu haulizangi wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mjaluo, mtu anaona Mkenya mwenza. Even when we are here, let us look at each other and see fellow patriots, fellow Kenyans, and we build our country together. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Wachungaji wetu, asanteni sana kwa kutuunganisha. It is rare, very rare, kuona makanisa dhehebu tofauti yanaungana kuleta Wakristo pamoja. Si huyo ndiye mwenye Mungu? Simpigie wachungaji wetu makofi. Waendelee kutuunganisha kwa kanisa na nje ya kanisa, si ndio? Because we are all one people under one God. Kweli si kweli? Next time wachungaji, hata Waislamu wenye tuko nao, mtengeneze interdenominational interfaith crusade hapa Thika, tuje tuombe pamoja, tushukuru Mungu na tumuombe atujalie tunapoendelea na maisha na tukiangalia uchaguzi ujao. Kweli si kweli? Na mimi naomba tutaendelea kuishi kwa amani ili hata kanisa letu litusaidie. Finally, our clergy. Iko mswada tulipitisha kwa bunge juzi, miswada 8 ambayo rais alitia sahihi. Kati ya hiyo miswada, miswada miwili ilikuwa ni ya mambo ya mashamba. The National Lands Amendment Bill, which is now an act of parliament, and the Lands Amendment Bill, which is now an act of parliament, that was sponsored by our good friend and neighbor, mbunge wetu hapa Ruiru, Mheshimiwa King'ara. The other bill ilikuwa bill ya cybercrime and computer misuse. Na siasa zimeenezwa za kupotosha wananchi.
Na mimi sababu wanasema afadhali niongee ukweli unichukie kwa ukweli, lakini nikwambie ukweli ambao hata kesho utasimama. Nimeona wengi wakiandika kwa mitandao ya jamii, oh, ile Lands Amendment Bill ambayo ilipitishwa bunge ati inaweka kodi ama taxes on freehold land, na wanaeneza ka section ya bill, section 54 of a non-existent bill. I want to confirm to you and to the country, there is no act of parliament or a bill that the president assented to or that was passed in parliament that is levying taxes or any duty on freehold land. None whatsoever. Na nimeona hapa Kiambu hata county government wanawekea watu kodi kwa mashamba freehold. Wanasema ati ni sababu bill imepitishwa bunge la kitaifa. Nataka niwatangazie, hakuna sheria ya kitaifa imepitishwa inayoweka kodi kwa mashamba ambayo hati miliki zake ni freehold. Hiyo hakuna. Ile bill ilipitishwa bunge ya Mheshimiwa Owen Baya ilikuwa ya kupea wale wako na historical land injustices a further period of 5 years after the expiry of the old act to resolve historical injustices. Bill ya Mheshimiwa King'ara inasema kama hii ni shamba la serikali ligawe, tutoe mahali pa kujenga ofisi ya chief ama shule ya umma. Hiyo shamba ya ofisi ya chief ama ya shule ipewe title deed na iwekwe kwa jina la PS National Treasury ama jina la county government. Hakuna sheria ilipitishwa ya kuweka freehold land taxes. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na Gĩkũyũ, he mũndũ ndaigua akiuga njuge na Gĩkũyũ, mũkoretwo mũkĩhenio atĩ mawatho mamwe marĩa magana president aracainire, ũmwe nĩ wa gwĩkĩra mĩgũnda yanyu ĩrĩa ĩna title cia freehold iria itarĩ cia lease, atĩ rĩu nĩ cirĩrĩhagio igoti.
Yes, na Gĩkũyũ.
Ndĩrauga gũtirĩ watho ta ũcio ũhĩtũkĩtio. Kanyamũ karĩa muonete gagĩthiũrũrũkio atĩ section 54 ya bill nĩ bill ĩtarĩ kuo and it does not exist. Bill igĩrĩ iria president acainire cia mĩgũnda, ĩmwe nĩ ya kwa National Land.